Anamwambia I love you nani mtoto wake, yaani mtoto wake atakuwa kafurahi hapo.
Kutengeneza hiyo
Mtoto wake Simba.
Eh, mtoto wake na mke wake.
ilikuwa ni shauku kwake kuingia kwenye kikosi cha Simba chenye nyota waliojaliwa ufundi.
Simba wanaikubali Simba hatari.
Mwamba kutoka Bujumbura, Burundi, mwite antibiotic.
Ona kijiji, chukua kile kijiji mwanangu, kile kijiji.
Mabao yake siku zote yanakuwa tu mshahara na magonjwa yote.
Na mimi nimechelewa hiyo, mimi nimepata kijiji.
Anafunga mwaka kibabe na wanasimba.
Kijiji.
Wanasimba wanasema urakoze cyane, urakoze cyane Godfather
Hiyo hapo.
Alipiga pasi mwenyewe hiyo ujue.
Bujumbura. Saido aliyehaka
Kaipiga tena mwenyewe ya kati.
Hakuna mtu akaifuata tena.
ni kama amehaki system ya prisons. Alimwekea mtu anayetamani kucheza naye nyakati zote, Mwamba wa Lusaka, akawakusanya pale, akawauliza, how are you prisons, how do you feel?
Mganga mganga. Kama kawaida. Ngoma nazo ngoma tatu, tatu moja.
Wakaambia pressure, pressure hapa kwa Mkapa. Saido Ntibazonkiza,
Mimi nakwambia hao wawili wakikutana, shughuli itakuwepo.
Kwani angalia kila kadhaa moja.
what a kick, what a goal! Strike moja matata golikipa Hussein Zali Kasiala tu. Richard Dive katika right way akamfuata Ngunda akamwambia, brother, nilifunga sana nikiwa Coastal Union kama mimi tu pale au kama Pele.
Ndio.
Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, goli la kwanza kwake ndani ya kikosi cha Simba, asisti moja, goli moja katika mchezo huu ambao umeshakwenda kwa dakika 62.
Hao wanakula leo tano. Eh?
Performance nzuri kwa Saido Ntibazonkiza, ni kama alikuwepo tu Simba.
Ah, tayari shughuli hapo ishapotea. Yaani kwa mpira huu anachezea.
Unaweza ukajiuliza alikuwa Simba ni kikosi chake.
Yaani hata wangekamilika leo walikuwa wanapigwa. Saido na Chama.
Sasa hilo ni shairi dogo na ameshaingia kwenye mfumo mwamba wa Lusaka.
Bado Okra liko nje. Okra liko pembeni kule bado liko nje Okra.
Saido huyo tena asogea mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anaiweka ndani Mako.
Kichwa chomo. Okra. Hilo. Boko anachukua mpira.